Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ni wakati wa kusikiza neno la Mungu. Mahali ulipo, ninaomba tujishushe, tunyenyekewe jioni ya leo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunashuka kwako, utusaidie. Roho Mtakatifu kashuku, tuongoze, maana sisi ni wanadamu, hatuwezi bila wewe Yesu. Tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu zako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, kila ufalme wa giza ushindwe na kulegea katika jina la Yesu. Bali uwezo wako Mungu kashuke katikati yetu, tuongoze na kutupigania na kututetea katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Basi tunakwenda kusoma kichwa cha somo kinaitwa ufunguo wa shimo la kuzimu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hili shimo la kuzimu, huu ufunguo wa shimo la kuzimu una shetani. Shetani alitupwa huko na malaika zake. Lakini hebu tusome maandiko. Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 6. Maandiko yanatuambia hivi: malaika watano wakapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka wakaenda katika nchi, wakapewa nguvu kama nguvu alionayo nge wa nchi. Wakawaambia, msiyazuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala miti wowote, ila watu wasio na mihuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba msiwaue, bali muwatese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge wa umapo mwanadamu. Mstari wa 6, na siku zile mwanadamu atatafuta mauti, wala mauti wala hataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Shimo la kuzimu, funguo wa shimo la kuzimu. Unaona kwamba hapa malaika walikuwa ni watano wakapiga baragumu, wakaona nyota ile iliyoanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu, akalifungua lile shimo la kuzimu. Moshi ukapanda kutoka mle shimoni, sio moshi wa kawaida. Sasa katika kupanda ule moshi, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi. Nzige wakatoka. Sasa magonjwa yanayotutesa leo yanatoka kwa nani? Kwa shetani. Mafarakano unayoyaona yanatoka wapi? Kwa shetani, ndiyo nzige. Rano unayoiona inatutesa sisi inatoka wapi? Kwa shetani, ndiyo nge. Hayo mapepo yakaamuriwa, msiwaue wala msiguse kitu chochote kilicho kibichi, bali watu wale wasioijua nini?
Wasiokuwa na paji, yenye kwenye paji ya uso zao hawana muhuri wa Mungu. Ni wale wachawi, ni wale wapinga Kristo, ni wale wenye kiburi, ni wale wavuta bangi, ni wale wenye sigara, ndio waliodanganywa. Sasa hao mapepo yalima, mtu anapokuwa anatumia pombe, sigara, halindwi na Mungu bali alindwa na mapepo, eh? Mapepo ndio yanamlinda. Sasa nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu alionayo inge wa nchi. Magonjwa yakapewa nguvu kutoka kwa shetani, mrana ikapewa nguvu, umaskini ukapewa nguvu, shida na tabu vilitokea kwenye ile shimo la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi na uwaona walitokea kwa shetani, waganga walitokea kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakapewa nguvu sasa kama nguvu alionayo inge wa nchi. Wakaamuliwa, nendeni msishike kitu chochote kilicho kibichi. Watu ambao ni wabichi ni wale watu ambao ni watakatifu, waliokauka ni wa shetani. Bwana asifiwe. Maana sisi Mungu wetu ni Mungu aliye hai, sasa anaishi. Huwezi kusema Mungu wetu ni Mungu wa wafu, hapana, kataa. Kwa hiyo walivyopewa nguvu wakawaingilie watu ambao wanakunywa pombe, ambao wanapenda baa, ambao wanafanya uasherati, ambao wanaua, ambao wanazini, wako katika shimo la kuzimu, na ufunguo amepewa malkia wa pwani, amepewa Lusifa na malaika zake na waasi wake. Yamepewa mapepo machafu yaliyo angani na baharini, ndiyo yametumwa kwenye ndoa yako, ndiyo yametumwa kwenye biashara yako, ndiyo yametumwa kwa watoto wako. Yamepewa nguvu kama nguvu aliyonayo inge wa nchi, yakaamriwa watese kwa miezi, maana yale maumivu yatakapowaingilia watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Shimo la kuzimu mama, shimo la kuzimu kaka, shimo la kuzimu dada. Uikatae dunia na mambo yaliyomo, uikatae dunia na shida zilizomo, utafute ufalme wa mbinguni na mengine utazidishiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haya yalikuwa ni mapepo yaliyotoka kwa shetani, ni mapepo, ni magonjwa, ni laana, ni shida, ni mikosi. Ilitoka kwenye shimo lile la giza, shimo la uasherati, shimo la uzinzi, na ufunguo wake anao malkia wa pwani aliyeujenga mnara wa Babeli, na kiti chake cha ufalme wa giza kiko baharini. Yeye yule yule aliyemdanganya yule anayejiita mama wa makahaba, anayenyatia familia za watu, anayenyatia ndoa za watu, anayenyatia elimu za watu, ni yule yule pepo mchafu aliyeuvaa mwili wa mwanadamu, aliyejigeuza huku katika Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu, shimo la kuzimu linatisha. Kuzimu kuna kilio. Kuzimu watu wanatamani kutolewa, lakini leo wanalia kilio cha kusaga meno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumtafute Yesu, tuitafute kweli ilipo, na kweli itatuweka huru.
Yaani haya mapepo yanatoka kwa shetani. Unaposema eti Mungu ameruhusu magonjwa, Mungu hawezi kuruhusu mambo ya kijinga kama hayo. Mambo ya kijinga yanatoka kwa shetani na wakala wake. Leo shetani ana watumishi wengi wanaovaa nguo fupi, wanaotumia manywele, wanaotumia marasta, wanaotumia mawigi, wanaotumia makeup. Hebu ngoja tuone mstari ule wa ngapi? Wa 8. Maandiko yanasema nao walikuwa na nywele kama nywele za mwanamke, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba, nao walikuwa na diri kifuani kama diri za chuma. Wengi waendao kasi vitani, nao wana mikia kama ya nge, na ilikuwa katika mikia yao. Unaona, hayo yote ni mapepo, mpendwa wangu. Fika mahali utafakari, yamepewa nywele. Soma hiyo Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 8. Sasa hapo utaona kwamba nao walikuwa na nywele kama nywele za mwanamke. Yale mapepo yaliyotoka kwa shetani yakaja yakavaa dunia, yamezagaa kila mahali, kwenye biashara, maofisini, barabarani, yanasababisha ajali, yanaua, yanatia hasira, yanaweka wizi wa zaka, yanaweka kiburi, yanaweka masengenyo, yanaweka chuki, yanatushawishi, familia zetu zinaferi mitihani, migongano inakuja kwenye ndoa. Baba tusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atutetee. Dada yangu, kaka yangu, hebu mtafute Yesu, mtafute Yesu aliye hai, tafuta kweli mahali iliko, ujue ya kuwa hili shimo, ukimtafuta Yesu utajitenga mbali na hili shimo, lakini ukiacha kweli, na kuambia hivi, mpendwa wangu, tafute kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, fike mahali tutafakari. Dunia tulionayo inapita, vyote tulivyo navyo vinapita. Ndiyo maana Mungu anasema katika Isaya 58 pale maandiko anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, kuwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo na dhambi zao. Tunapiga kelele kwa Yesu. Sikupiga kelele kunazungumziwa hubiri kweli. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, kuwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo na dhambi zao. Piga kelele kwa wachawi, piga kelele kwa waganga, piga kelele kwa wavuta bangi, piga kelele kwa wazinzi, piga kelele kwa washerati, piga kelele kwa wauaji, piga kelele kwa wasengenyaji, piga kelele kwa waganga, piga kelele, kelele za Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kupiga kelele ili hayo mapepo yajue kabisa kwamba yameshakamatwa. Kamata upige, angusha nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani haiwezekani akaleta mapepo, akaleta kansa, akaleta korona, akaleta typhoid, akaleta malaria, akaleta kisukari. Hayo yote ni mapepo yanatoka kwa shetani. Kama alivyoweza kutoa hayo mapepo yanayoonekana kama ni nzige, yanayoonekana kama vile ni nzige, ni nge. Na nzige kazi yake ni kula majani mpaka apukutue kabisa huo mti. Bwana Yesu asifiwe. Nzige kazi yake akiingia kwenye shamba mpaka lolote aliache wazi, nzige wakiwa wengi. Na mapepo yakiingia kwenye ndoa yanahakikisha ndoa imeliwa kabisa, imekoswa msingi wa ndoa, umekosekana msingi wa imani. Mapepo yanaacha yameasa, halafu yanaondoka, yanawaachia nyinyi shida na tabu huku mnaumana, mnapigana, mnatukanana, kumbe mapepo yamekuja. Kazi ya shetani ndivyo alivyo.
Akule we, akutie magonjwa, garamika hela zako, natoka hapa Tanzania nakwenda nchi za nje, mwisho umekurudisha, hakuna fadhali. Lakini Yesu namsikia anahubiriwa leo. Hebu piga hatua sasa, hebu piga hatua mahali ulipokaa, mwambie Yesu, nakuja kwako, nimesikia habari zako ya kuwa wewe upo, na kama upo na mimi nakufuata wewe. Wewe ndiye mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa. Yakishindikana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Mungu, hakuna jambo usiloliweza, yote yanawezekana. Hawa nzige, hawa nge waliotumwa wapigwe, wapigwe, wapigwe kwenye ndoa, wapigwe kwenye biashara, wapigwe. Simama upige. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, usimwonee huruma adui. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, usimwache mwanaume mchawi aishi. Sasa unamwachaje? Tunawaachaje hao watu? Unawaporomosha, unawaporomosha, unapiga moto, unakamata, unakamata, unakanyaga, unakamata, unapasua, yanatoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Basi watu wa Mungu, tujue kwamba nzige kazi yake ni kuharibu matunda. Nzige kazi yake ni kusambaratisha kabisa watu wa kiroho. Mtu analiwa kabisa, anaacha uokovu, anarudi kwenye sigara na pombe, alafu anaanza kuimba eti bia tamu, bia tamu, bia za nini? Ndio maana katika Isaya huku tunaambiwa piga kelele usiache. Kelele zinazo uambiwi, kelele ambazo zinazungumziwa hapa ni za Yesu. Sio unaenda kupiga kelele kwenye pombe, unapiga kelele kwenye uzinzi, unapiga kelele kwenye uasherati, unapiga kelele kwenye masengenyo, unapiga kwenye mabaa huko makelele, unapiga kelele kwenye vilabu. Hapana, kelele zinazozungumziwa ni kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16, ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, nimewekewa sharti ole wangu nisipoihubiri Injili. Nitahubiri habari za utakatifu. Wewe unasikiliza mtandaoni, hebu itafute kweli na kweli itakuweka huru. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mahali ulipo, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru wewe Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Maana unapendezwa na mtu mnyenyekevu, unapenda tunyenyekee, unapenda tujitiishe, unapenda tujishushe. Baba, hutaki sisi tuinuke, bali sisi tuonekane chini, wewe uonekane juu. Bwana, asante kwa kuwa mama huyu na baba huyu atakwenda kuyashika haya maneno. Baba, kamata roho zote chafu ambazo zinakuja kushindana kwenye huduma, zinaweka mafarakano, zinaweka chuki, zinaweka ugomvi, zinaweka ushindani. Baba, kamata, haribu madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi. Piga roho za umaskini kuanzia ndani ya familia, vunja madhabahu za mababu na mabibi na wachawi, antena ambazo zimefungwa kuanzia angani, ardhini, baharini, ambako wamefunga, wametufungia. Tunaachilia makombora ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatoka kwenye ngene, tunatoka kwenye nzige, tunatoka kwenye tandu, tunatoka kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninalitamka jina lipitalo majina yote. Amen.